Nakuuliza ni nini unachofanya puzi? Umetoka wapi sasa?
Nimetoka kwenye party.
Umetoka kupata rafiki yako eh? Yaani wewe unamwacha mume wako analala ndani mwenyewe, alafu wewe unaenda kwa wanaume zako, si ndio?
Nisamehe mume wangu, nilitaka nirudi jana ile ile. Nilienda kwenye party. Ila tu nilichelewa kurudi kwa sababu ya usafiri.
Ah, kwa sababu usafiri. Hivi mwanamke kweli una akili wewe? Hivi ni lini utaacha kunifanyia upuzi? Eh? Nakuuliza ni lini utaacha kunifanyia upuzi?
Kwa mimi unanipiga kwa sababu ya hicho kitu kidogo. Hivi unajua majambo mengine ni madogo tu yanaongeleka.
Tutaongeaje sasa?
Kwa ndio umeamua mimi kunipiga. Kwa mimi ungeniambia nisingekuelewa. Naenda nyumbani. Na naenda kukusemea kwa kaka. Na sirudi tena nyumbani kwako, utafuta kukaa naye kumfanya kama punda kila siku unampiga peke yako. Sasa hizi kaka.
Vipi sasa?
Hebu naomba niingie ndani kwanza kaka. Hayo mengine yote yanaongeleka na mtayaongea.
Ah, wewe si mke wa mtu saizi. Mbona hapa saizi? Na ulivyovaa hivyo saizi wapi? Ni mke wa mtu. Hujanipiga kwenye Tigo wala Airtel wala Voda. Ah, saizi wapi unayekwenda?
Sawa mimi mke wa mtu lakini hapa si nimekuja nyumbani.
Umeachika?
Haya masuala kwa kushika masuala nini?
Nimekuja hapa kwa dhumuni moja tu, ni kwamba nimekuwa matatizo makubwa sana mke wangu. Nimekuwa na shida nzito sana mke wangu, kiasi cha kwamba mke wangu sasa hivi sio kunisikiliza kwa ninachomwambia wala sio kunisikiliza kwa ninachomuelekeza. Leo siku ya tatu sasa nyumbani ameondoka. Mimi nadhani haina haja ya mimi kuendelea kuwa na yeye.
Nimekusikiliza Rucho, nimekuelewa, ila nataka kujua lengo la kuniambia matatizo yako wewe na mke wako ni nini hasa.
Sababu kubwa ni moja tu, ni kwamba najutia makosa nilofanya. Nachokuomba kama itawezekana, nafasi yangu ya mara kwanza kwako urudi tena, kwa sababu mara kwanza ilikuwa ni kwa wewe, lakini yule mwanamke ndo amekuzibia ukakasi mbele yako, yani amekuletea ukakasi mbele yako. Sasa mimi naona nilikosea
Unanihakikishia kabisa nitakuwa salama, sitakuwa na matatizo, yani sitapata shida?
kwenye hilo, ndoa shaka. Hapa nilipokuwepo najutia tu majuto, sikuficha. Nitakutunza kwa hali na mali, nitakutunza kwa raha na faraja yote.
Okay, basi sawa, kama wewe mwenyewe umenihakikishia kwamba usalama upo na nitaenjoy, nitafurahia maisha nikiwa na wewe, sina budi kukubali.
Wazee walitoka hapa sasa hivi ndio kusukana sukana hapa, wamebaki hapa, wamekaa kaa sasa hivi wameondoka. Nashangaa ndugu yangu wewe umerudi hapa, sipati taarifa aina yoyote. Sasa wewe ndugu yangu toka uje au sikwanzie mbali, toka uje ndugu yangu sijajua lolote. Uko kwa mumeo wala nini, kuku chapu tumekaa nimekupokea tu kama mzigo. Sasa huko akija mumeo sijui. Sasa sijui ndugu yangu umefanya nini wewe kwa mumeo, umekuja hapa kwa sawa kwenu.
Unajua nini kaka? Mimi siku nilikuwa na hasira sana. Mimi na mume wangu tuna ugomvi. Lakini ni mambo madogo tu yanaongeleka na yanaisha. Ni vile tu nikajikuta nimepandisha sana hasira. Ndio maana nikaamua kuja huku.
Najua. Najua. Unajua hasira zako zinakutokea kwa sababu hizo nywele toka unyoe. Ni afadhali ulivyokuwa unavosuka kidogo hasira zinajifinya finya zile nywele kidogo afadhali. Lakini unavyonyoa zinajiachia, hasira zinakuwa kubwa.
Cha kukuomba tu ndo kaniombe msamaha kwa mume wangu mimi nirudi.
Sasa nikombe mimi msamaha sasa tu wote.
Yaani ni kama unanisindikiza, unajua nimemkosea sana na vile nimeondoka yani kwa hasira.
Yaani najikuta kama nina makosa tu. Mimi naomba tu unipeleke nyumbani niende, lakini nikisema niendelee kubaki huku huku. Mimi nampenda sana mume wangu. Yaani ni mistake tu imetokea.
Sasa mimi nakuja kupata jambo, nakuja kupata jibu kwamba wewe ile swala umelifanya wewe, alafu wewe kwa hasira umefanyia na hasira, kisa kakaangu ana nyumba, sawa? Kurupu kaja kwa kakako, kaka kwenyewe mimi nilivyo mimi unavyonijua. Wanakuja wasichana karibu wanasuka hapa, wanaondoka, wakitoka hapo mimi namaliza naniliu. Umeona? Ehe, naenda napanda basi moja chali nalala.
Haina haja kuingia ndani. Tuongeeni tu hapa hapa.
Ah, tukaje hapa rafiki yangu. Eh? Sasa tunakaa hapa bwana shemeji, tukae ndani, tuongee vizuri, akae aishe. Sawa. Sasa tunapokaa nje hivi tunakaa tu nje tunafanya.
Tuongeeni tu hapa hapa jamani. Mimi sijaona kesi nzito sana ya kuongelea ndani.
Ah. Kwamba huyu bwana amerudi nyumbani. Na huyu ni mkeo. Sawa? Kwa hiyo siwezi kuruku tu nikampokea kwa sababu ni mke wa mtu. Kwa hiyo ndio nimekuja. Imagine kama kuna tatizo lolote umniambie, imagine akae aishe. Mwenyewe mwanzo anataka kukaa na wewe mumewe.
Ah. Basi sawa, haina shida.
No. Nisamehe tu. Najua ni ibilisi alinipitia. Ndio maana nimeamua kuja kwako, nahitaji tu msamaha wako.
Kwanza kitu kimoja ambacho mwenzangu hakijui, nipende tu kumwambia kuwa mimi nishakusamehe. Na kiukweli tu nikwambie kwamba sina husda yote na wewe. Kwa ugomvi uliotokea, mimi kila kitu nishakisamehe tayari na nishakifuta.
Mume wangu, chakula tayari.
Mimi nilikwambia dharau. Nikibeba panga hapa saizi, si chali nishawasha hapa mimi saizi hapa. Mimi dharau na staki. Namna hivi mambo kama haya bwana. Wewe shemeji.